Shalom, shalom mtu wa Mungu, karibu tena kwa ajili ya kile kipindi chetu kizuri, kipindi cha neno la Mungu kwa njia ya mtandao. Nami ni mtumishi wa Mungu Apostle Edwin na kuletea kipindi hiki, na kabla ya kuanza, acha tumuombe Bwana. Baba, tunakushukuru, tunasema asante, umetupa baraka, umetupa neema kubwa e Bwana. Baba, tumeona siku njema kabisa, umetuamsha kwa mkono kwenye nguvu. Popote pale Bwana majeshi mfalme, duniani pote ambapo Bwana mabwana sauti yangu inafika kwa kipindi hiki, Bwana majeshi Baba, naomba Mungu nyosha mkono wako kwenye nguvu, kamwinue yule ambaye ni mdhaifu Bwana, mpe afya na uzima Baba, akasimame tena, mpe tumaini jipya tena Bwana, la afya na uzima na uhai tena Bwana, kuishi tena Mwokozi, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, babujisha mafuta juu yangu na kibali Bwana Baba, kwa ajili ya neno lako, katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba nikiamini na kushukuru, amen. Mtu wa Mungu, karibu tena tukatafakari neno la Mungu katika kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 118. Tutaanza ule mstari wa 5 hadi ule mstari wa 8. Mstari wa 5 mpaka wa 8, Zaburi 118. Neno la Mungu linasema, katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Alafu mstari wa 6 inasema, Bwana yuko upande wangu, ni sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Mstari wa 7, Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Mstari wa 8, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Hapa tunakwenda kuona namna ambavyo Mfalme Daudi amechukua hatua ya ujasiri kabisa ili kwamba kuweza kutusaidia na sisi pia, kwa sababu ile hatua yake ya ujasiri ilimpa matokeo, na hata sisi pia vile vile watu wa Mungu inabidi pia na sisi tuchukue hatua ya ujasiri kabisa, na ili kwamba tuweze kupata matokeo kwenye maisha yetu mazuri, matokeo ambayo ni Mungu ndo ameyasababisha na yale mambo yakatokea. Basi mtu wa Mungu, hebu angalia pale Mfalme Daudi alimuita Mungu katika shida yake. Hakumuita mwanadamu, hakuita mizimu, hakuita bibi, hakuita babu, hakuita watu waliokufa, hakufanya ibada ya sanamu, bali alimuita Mungu. Na hata pia vile vile mtu wa Mungu, hebu kama kulikuwa kuna tabia ambayo ulikuwa unaifanya mbaya, labda pale ambapo unaona kama kwenye maisha yako kuna mambo ambayo yamekuwa ni magumu, alafu sasa wewe unashindwa kuamua vizuri, na ukaona sasa hebu ngoja ufanye ibada ya sanamu, uchukue maziwa labda umimine kwenye magome ya miti, labda umimine kwenye miti fulani ya matambiko, labda ukamimine kwenye mawe. Ama unajua sasa kuna wanadamu wanaabudu miungu, kuna wanaabudu mawe, kuna wanaabudu miti, kuna wanaabudu wanyama wa aina fulani fulani, kuna wanaabudu vitu vya ajabu ajabu kabisa, visanamu iliyochorwa labda picha ya mtu, basi ndo wanaiabudu pale. Basi hayo yote ni machukizo, lakini Mfalme Daudi mpaka amezungumza hiki, basi kuna wakati ambapo alijitumainia yeye mwenyewe kwa sababu labda ya nguvu zake au magrupu fulani ya marafiki ama ndugu fulani, kwa sababu ya nguvu ama fedha walizonazo, na ndio maana aliona basi yale yote yaligonga mwamba, yalishindikana, lakini alipomgeukia Mungu, basi Mungu akamsaidia, na katika shida alionayo basi akaona msaada uliotoka kwa Mungu. Mungu anasaidia jamani. Mungu anasaidia, na katika hiyo shida ulionao mtu wa Mungu, hebu muite Mungu, hebu muite Mungu, jifunze kumuita Mungu namba moja katika hiyo shida ulionayo. Hata kama jambo likatokea labda ni dogo, we muite Mungu kwanza, alafu baadaye atakayofuata yafuate ile maarifa ya kawaida. Mfano labda kama hata ni unaumwa, muite Mungu kwanza kwa ajili ya huo ugonjwa, alafu baadaye tafuta paracetamol, alafu nguvu za Mungu zitaambatana na hiyo paracetamol na wewe utakwenda kupona, kwa sababu inawezekana labda kule kuugua ni jaribu la adui kwamba aweze kusababishia labda mauti ama akusababishie mambo mabaya kabisa kwenye maisha, ni pando baya. Lakini ukimuita Mungu kwanza, alafu ndo sasa ukameza dawa, nguvu za Mungu zinaambatana na dawa, basi naona kwa salama. Lakini katika mambo mengine yote, ikiwa ni biashara, ikiwa ni elimu, mtangulize Mungu kwanza, ili sasa na unachukua mtaji unaenda kwenye biashara. Mtangulize Mungu kwanza, unachukua ada unakwenda shuleni. Mtangulize Mungu kwanza, unafanya mtihani alafu unafaulu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie ule mstari wa 6, anasema Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Unajua wakati mwingine wanadamu wanaweza wakakutendea makusudi mabaya, lakini wakati huo wakijua kabisa kwamba hauna kinga, hauna kitu ambacho kinakusimamia ambaye ni Mungu. Mungu akikusimamia wewe, basi mwanadamu hawezi akakutenda chochote, kwa sababu Mungu ndiye atakuwa anakutendea wewe. Mungu ndiye atakuwa anakuongoza, Mungu ndiye atakuwa anakutendea. Kwa hiyo unaweza ukajikuta sasa una relax kwa sababu Mungu ndiye anakutendea. Hata mwanadamu akikutishia kwa namna gani, wewe unajua kabisa kesho yako Mungu ameiweka, na kesho yako Mungu anaitunza, na kesho yako Mungu anakwenda kuibariki, na kesho yako Mungu anakwenda kuifanya ya heshima kabisa, kwa sababu mwanadamu anakuinua leo, alafu kesho anakuangusha chini, anakudondosha. Kwa hiyo mwanadamu hawezi akakutendea, hawezi akakutishia isipokuwa Mungu peke yake yuko upande wako. Mungu akiwa upande wako hutatishwa chochote. Mwanadamu hawezi akakutishia afya alionayo, hawezi akakutishia fedha alizonazo, hawezi akakutishia mali alizonazo, kwa sababu ukisoma Zaburi ile ya 24 mstari wa kwanza inasema fedha na mali na vyote vijazavyo nchi ni mali ya Bwana. Kwa hiyo huyo mtu anayekutisha na yeye ni mali ya Mungu, na wewe pia ni mali ya Mungu. Kwa hiyo atakutishia nini? Mungu ndio yuko juu ya vyote. We mpate Mungu kwanza, mambo mengine yote yatakujia. Hebu tuangalie ule mstari wa 7, anasema Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Ni kweli kabisa, Mungu akiwa upande wako atawafanya wale wanaokuchukia washindwe. Wale wanaokuchukia kwa namna yoyote ile watashindwa, watashindwa kwa sababu labda wanakuonea wivu, labda una afya, wanakuonea wivu, labda Mungu amekubariki, wanakuonea wivu ile ambavyo unaishi, wanakuonea wivu labda una elimu, wanakuonea wivu, wanakuloga, wanakufanyia vitu vibaya, makusudi mabaya kabisa, labda wakati mwingine wanapanga mipango ya kukufelisha, lakini kwa sababu Mungu yuko upande wako, wao watashindwa, watashindwa, alafu baadaye watakuja washangae Mungu wako aliyokutendea. Basi itafika mahali sasa watakunyenyekea. Kwa sababu gani? Mambo yao yote yameshindikana, wameshindwa kwa sababu Mungu amewafanya washindwe. Hebu mtegemee Mungu, kwa sababu maadui zako watafanywa washindwe. Mungu atawafanya washindwe au maadui zako Mungu atawafanya washindwe, Mungu atawafanya wafeli. Kwa hiyo maadui zako watafelishwa na Mungu. Hebu amini kabisa kumtegemea Mungu ili maadui zako wafelishwe. Mstari wa 8 inasema ni heri kumtumaini Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni kweli, ni heri kumkimbilia Mungu kuliko kuwategemea wanadamu. Unajua mwanadamu anaweza akakuchoka. Ili kwamba uweze kupata labda msaada kwa mwanadamu, anza kwa Mungu kwanza, omba kwanza, omba kwanza msaada kwa Mungu, mweleze Mungu shida zako zote zote zote, mweleze kwanza Mungu shida zako zote kabisa. Alafu unapokwenda kwa mwanadamu, mweleze shida zako, usimwambie zote, mwambie kiasi fulani tu, kwa sababu ili kwamba Mungu akikuachilia kibali, basi yule mwanadamu ambaye sasa umekwenda kumwambia, basi atakusaidia. Kwa sababu gani? Yeye uweza ule wa Mungu utakwenda kuamuru wewe kusaidiwa kwa yule mtu au jambo lolote ile ambalo unataka kulifanya. Labda mfano, labda unasema una rasilimali ambazo unataka, labda unataka kuuza ikusaidie kwenye maisha yako. Unakwenda kwanza unamtanguliza Mungu, unamwomba Mungu kwanza. Baba, Mungu naomba, Mungu naomba nitendee hivi na hivi, kuna hili jambo nataka kufanya kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya hili na hili, na utamshukuru Mungu. Baba Mungu nitakushukuru, nisaidie. Basi Mungu anaachilia kibali na kile kitu ambacho unakwenda kufanya kinapata thamani kubwa kabisa, kwa sababu umemtanguliza Mungu kuliko wanadamu. Mtu wa Mungu, hebu tujifunze kumtanguliza Mungu, hebu tujifunze kumpa Mungu namba moja. Kila kitu mpe Mungu namba moja, kila jambo mfanye Mungu namba moja, kutoka na kuingia Mungu namba moja, kwenda popote pale Mungu namba moja, kuamua chochote Mungu namba moja, kila hatua Mungu awe wa kwanza, alafu mambo mengine yafuate. Hebu tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Baba kwa neema kubwa ambayo umetupatia, mfalme wa amani. Baba, nakushukuru Bwana majeshi. Baba, utupe neema ya kuweza kukujua zaidi Bwana, kukutegemea zaidi mfalme Yesu Kristo. Baba, hatuchoki kukutegemea wewe pekee, maana wewe ndio mwenye kila kitu kwenye maisha yetu. Tushikilie, usituachilie Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba tukiamini na kushukuru. Ni neno la Mungu kwa njia ya mtandao. Ukitaka kunipigia, pigie kwa namba 0755522556. Mtumishi wa Mungu Apostle Ed, napatikana Arusha, Tanzania. Karibu kwa ajili ya kipindi kingine. Mungu akubariki sana kupenda. Amen.